Jambo mtazamaji wa Simulizi Media. Raila na Karua leo hii waliweza kutuma ujumbe wao wa rambirambi kwa Rigathi na familia wakati wa hafla iliyohudhuriwa na Ruto. Kulingana na mshereheshaji, yani Master of Ceremony, aliongoza ibada ya mazishi ya marehemu Jackson Gachagua ambaye ni kaka mkubwa wa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, waziri mkuu wa zamani Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua hawakuweza kuhudhuria hafla hiyo leo kwani wanafanyika katika mkutano Mombasa. Aidha, alifafanua kuwa wawili hao walituma risala za rambirambi kwa familia ya naibu rais wakitaka Mungu awatie nguvu na faraja katika kipindi hiki kigumu walipompoteza mpendwa wao wakati huu. Raila na Martha Karua ambao walikuwa wapinzani wakuu wa William Ruto na Gachagua katika uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti, kwa sasa wanapanga jinsi kamati ya bunge katika bunge itakavyogawanywa kati ya washirika wa muungano waliounda muungano wa Azimio la Umoja. Kwa upande mwingine, Ruto pamoja na washirika wake waliweza kuhudhuria ibada ya mazishi ya kamandi wake wa pili na naibu rais wa Jamhuri ya Kenya Rigathi Gachagua. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.